Linalotetea maslahi ya wanaoishi na ulemavu wa ngozi kaunti ya Machakos Disability Network limetoa ari kwa serikali kufadhili taasisi zinazotoa mafunzo kwa Wakenya wanaoishi na ulemavu huo. Disability Network aidha imeiomba serikali kushirikisha kikamilifu wanaoishi na ulemavu wa ngozi katika kueneza mafunzo ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi, katika wao ndio wanaathirika zaidi wakati wa anga inapozidi kuharibika. Kauli hiyo inajiri huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wanaoishi na ulemavu wa ngozi.
Watoto wako na uwezo, wanachohitaji tu ni kusaidiwa na kupatiwa zile vifaa ambavyo zinahitajika ili waweze kusoma vizuri. Na nashukuru serikali kuu imeweza kutupatia vitabu, ingawa junior secondary hatujapata vitabu vyote, lakini wametuletea vitabu ndizo zinatuwezesha hao wanafunzi wetu kufanya vizuri.
Persons with disabilities have been left out on the conversation of climate advocacy. So we wanted to come to this school and be able to instill the advocacy spirit into the learners with disabilities here, so that they can also be able to be a part of this conversation, and probably later on in their lives they will take the responsibility to make sure that they protect our environment.
County government na serikali kuu iweke itenge pesa yenye itaweza kusaidia mambo ya walemavu kimasomo, pia kufanya projects za walemavu na pia mambo ya climate change, sababu walemavu wengi wanaaffectiwa na mambo ya climate change na especially people with albinism, sababu inaleta ugonjwa wa saratani ya ngozi yenye inatuumiza sana. Kwa hivyo tunahimiza watu wapande miti kwa wingi ndio tukue protected na tukue sawa.
Tumeona siku ya leo ndio inatufaa ili tuweze kushirikiana pamoja na wenzetu wengine wale wana ulemavu, ili wajue pia tunafanana, tunaweza kuwa pamoja, kwamba we are capable, we can do other things like other people. Pia tumefanya kazi ya kupanda miti, tuonyeshe ya kwamba hatuwezi tufanya advocacy pale kwa kuongea, but tunafanya advocacy pia kwa matendo.
Waweze kujaribu kuongeza ule mgao wa walemavu na kuwahusisha katika yale mambo yanafanya. Mara mingi walemavu wanafanyiwa mambo yao bila kuhusishwa, na kama leaders tukiwa tunahusishwa, tutaweza kuleta mambo ambayo yamejificha ndani ambayo serikali haijui. Viongozi na sana sana county government ijaribu kuleta mswada ambao itahusisha walemavu kwa yale mambo yanafanya. Kuna a lot of appointments zinafanywa, lakini walemavu wameachwa nje.